Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Barua ya haraka kwa kila daia. Ewe daia, usichoke kabisa kuita watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nitakupa katika kipindi chetu cha leo mifano miwili mizuri kabisa ambayo itakupa himma alia katika kazi yako ya dawa. Aba Talib ambaye ni ami yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa katika nyumba ya risala, nyumba ya Nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ana sababu zote za uongofu. Alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni sababu ya mimi na wewe kuongoka na kuwa Muislamu. Abu Talib, ndugu zangu Waislam, pamoja na sababu zote hizo za kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu za hidaya, akiona akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiona uongofu wake, pamoja na kuwa alikuwa akimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akisimama kidete mbele ya kila, dhidi ya kila aliyekuwa adui ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pamoja na kuwa katika mazingira yote haya hakuongoka. Kwa upande wa pili tunamwona Asia ibnatu Muzahim, mke wa Firaun alayhi ma yastahiqu min la'aini Allah subhanahu wa ta'ala. Asia mke wa Firauni, ndugu zangu Waislam, alikuwa katika mazingira ya ukafiri, katika jumba na kasri la yule ambaye amejiita Mungu, anasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijapata kujua kwamba kuna Mungu mwingine ambaye sio mimi. Ameishi Asia katika nyumba ya ufuska, nyumba ya ukafiri, nyumba ya wanaomkataa Allah, nyumba ya yule ambaye anajiita Mungu. Lakini pamoja na yote haya, Asia akapata hidaya itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ewe daia? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake na akimwambia kila aliyekuwa daia, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, hakika yako wewe haumuongoi wala haumuongozi wala hauwezi kumwingiza katika Uislamu yule umpendaye, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza na anamuongoa na anamtia katika Uislamu amtakaye. Wewe hauna isipokuwa kuendelea katika njia hiyo, hata ukiona kwamba unapeleka dawa lakini dawa yako haiendi, kazi yako ni kazi moja tu, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, wama ala rasul illa albalaghu lmubin, mtume au mjumbe ambaye ni wewe hana isipokuwa kufikisha yale yaliyokuwa ya sawa, yaliyokuwa bayana. Tena tumia hikma, id'u ila sabili rabbika bilhikma walmauidhati lhasana, ita katika njia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa hikma, kwa hikma, kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa mema, hadi tutapokutana katika njia nyingine, katika kipindi kingine, katika njia za dawa. Nasema hivi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.